Ninaomba kwa heshima tupatie Mheshimiwa Rais nafasi ajenge Kenya yetu. Juzi tu mlikuwa mnalia hapa, oh, ukienda hospitali NHIF inalipa kitanda 3,000, 4,000, 7,000. Haya, juzi tu hiyo NHIF, mimi ninakula mshahara ya kama milioni. NHIF ilikuwa inakata 1700 shillings. NHIF ilikuwa inakata mwalimu ambaye ama mfanyikazi wa serikali ambaye anapata 70,000, 1700. Na mimi 1700. Fairness iko wapi? Mimi 1700, ule mtu ako na mshahara kidogo 1700. Ruto anasema hapana, tukatwe 2.75%. Mimi sasa ninakatwa 27,000. Yule mwalimu anakatwa about 200. Amtaki. Munataka nini? Nikikatwa hiyo pesa utaki, unataka tu kuniita mchango. Mimi nakatwa hiyo ndio wewe ukienda hospitali usiumie, hautaki. Unataka nini? Hutaki. Hapa hospitali zimeanza kufanyiwa supervision, zimezungukwa kwote, supervision kila mahali, kila mahali Kenya mzima. Zile hospitali ambazo hazifanyi kazi mzuri zinaambiwa zifungwe, zinawekwa level kidogo. Mpaka zingine hapa Eldoret zimepatikana hapa, zilikuwa zinatoa maneno ya watu, hamtaki zitolewe. Munataka nini? Munataka nini? Ama namna gani? Mbolea sasa hivi imekuja kwa wingi, na saa hii rais anapanga deal ya top dressing ya mbolea. Itakuja hapa tena, wakulima wote wapate. Kwetu mimi nilipanda mahindi mingi mahali niko na shamba kubwa kule Kilgoris. Nikajaribu kuficha bei ipande juu, nikajaribu kuficha kidogo ikapanda tu juu kidogo. Chakula imekuwa kingi. Ama kwa sababu watu wameshiba ndio pata wameanza kukua na kelele. Ama tuache njaa kidogo, mutembee na sufuria kidogo. Mutakubali rais afanye kazi? Mutakubali rais afanye kazi? Kama ya Mheshimiwa Kibaki ilikuwa 10 na ya Mheshimiwa Uhuru ilikuwa 10, hata ya Ruto itakuwa 10. Ya mwisho, viongozi wengine wamemea pembe. Kiongozi mzima mzima unasimama unashika microphone unasema Wakenya fulani wasipate vitambulisho, ati rais anakosea, Wakenya fulani wasipate kitambulisho. Wewe akili yako ni ya reverse ama ni ya forward? Mtoto amezaliwa Kenya, ameishi Kenya, kwao ni Kenya. Wewe unatokea from nowhere, kiburi, fujo, unaenda unasema ati Wakenya kutoka Northeastern ati hawafai kupata vitambulisho, ati wafanyiwe vetting, ati waulizwe maswali, ati walete wazazi wao, wakileta wazazi walete wajukuu, wakileta wajukuu walete vitukuu, ati sijui walete pesa fulani, ati wakupatie pesa. Kama umezoea bribery wakati ulikuwa kwa hiyo kazi ya serikali ya William Ruto, hakuna kitu kama hiyo. Wakenya wote watapata vitambulisho, Wakenya wote watakuwa treated equally, hakuna maneno ya fujo. Tuko sawa ama hatuko sawa? Na mimi nataka kuzungumzia Wakenya wote ikiwemo hata watu ya media. Ninawaomba kwa heshima. Kenya kutoka 1963 imekuwa na madeni mingi sana. Ile pesa ambayo sisi tunaokota haitoshi peke yake kufanya maendeleo. Na lazima tukue na watu tunaita development partners. Part of the development partners ni watu kutoka Western, ni kuenda East China, ni kuenda sehemu zote za world, ndio tukuwe na development partners. Njia ya kujenga nchi ni mara tatu. Tutumie rasilimali yetu ambayo haitoshi kwa sababu tunalipa loan, ama tukope loan. Hiyo ni njia ya pili. Ya tatu ni kufanya ile tunaita PPP, Public Private Partnership, ndio tuweze kujenga Kenya. Wakenya ukienda kila mahali wanasema, mheshimiwa tujengee barabara, mheshimiwa tuletee stima, mheshimiwa tuletee maji. Na yet rasilimali yetu haitoshi kwa sababu ile ambayo inakuja nyingi inalipa loan. Mheshimiwa Rais wakati huu ameelekea kule China. Juzi amesign deal ya 107 billion. Na nimeona wengi katika sehemu ya media wakisema, oh, ameenda amekopa, ameenda.
Hapana. Leo wacha niwaeleze ile tunafanya. Ameenda kule kuengage development partners under what we call PPP. Niwaeleze inamaanisha nini. Uko hapa Eldoret town, uko na shamba 50 by 100, umejenga nyumba za mabati 10, rent kwa sababu iko ndani ya town inakupatia shilingi 20,000. Unatafuta yule mtu ambaye ako na pesa, umuuzi shamba. Huyo mtu anasema kwa hii shamba ambayo badala uchukue 20,000 kwa hii nyumba ya mabati na wewe hauna pesa ya kujenga, wacha mimi nilete gorofa ya gorofa 10 ambayo itatupatia milioni 20 kila mwezi. Wewe uchukue 10 na mimi nichukue 10 nijilipe miaka 20. Sasa wewe mbona ukatae na kaploti kako vile kako ni shilingi 20,000? Mbona ukatae kitu kama hiyo? And that is what the government is doing, signing PPP deals there, ya kwamba kama uko na pesa leta Kenya. Mmoja sahi akasema niko na pesa mingi 3 billion, nataka kuweka plant kubwa kule nitafutie tu shamba. Akiweka plant kule Kitengela ataajiri watu 500. Munalia, amtaki. Akisema ya kwamba nimepata another development partner, anaweka warehouse the other side ya 19 billion in the coastal region, munalia, amtaki. Akisema ya kwamba nimepata another development partner, ajenge highway kutoka Nairobi super highway mpaka Malava, aweke dual, moja iko na laini 6, ingine iko na laini 6. Laini ya 6 huyo ya mwisho ni free. Hizi nne kama unataka kupita lipia, kama uko na haraka. Kama hutaki hakuna shida. Na huyo mtu akijenga ile italipiwa, arudishe yake miaka hiyo, akimaliza aende. Amtaki, mnataka nini?